Kesho tutakuwa tuna uzinduzi wa mradi wa afya ya macho ambao utakuwa unaenda kwa jina la ROSHANALI NASSER Eye Health Project. Huu mradi unafanyika kwa partnership between Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii pamoja na TAMISEMI. Wanashirikiana pamoja na shirika linaloitwa Brien Holden Vision Institute, ambayo ni shirika ambalo ni taasisi ambayo sio ya kiserikali, ikishirikiana pia na OGS ambayo ni Optometric Giving Sight. Kwa pamoja tumefanya mradi huu kwa ajili ya kusaidia wananchi wa mkoa wa Simiyu kuweza kupata huduma za afya ya macho, lakini pia wilaya ya Kwimba na center inaitwa ya Nyambiti kule Mwanza. Zote hizi zitakuwa kwa ujumla mradi huu utakuwa unatoa huduma za afya ya macho kwa bei ambayo ni ya nafuu. Na sio bei nafuu kwa sababu natamani mradi ambao utakuwa na sustainability, ambao utafanya kazi na uweze kukua na kuweza kuendelea kutoa huduma kwa wananchi kwa wingi iwezekanavyo kuwafikia wananchi wote. Tunakaribisha wote kwa ajili ya kuja kushiriki pamoja nasi. Tutashiriki wengine ambao tutakuwepo wachache katika viwanja ambavyo vitatu vya hospitali ya mkoa wa Simiyu, lakini pia tutakuwa na watu wengi ambao mtakuwepo online. Karibuni muweze kushiriki pamoja nasi katika uzinduzi huu na muweze kushiriki kwenye kushuhudia huduma hii ambayo itaanza rasmi kesho.
Honorable Minister, Honorable Regional Commissioner, Honorable District Commissioner, Honorable RMO, Honorable DMO, many dignitaries from the government office, dear friends, Jambo, Shikamo, Mangaruka Uremora, Kukaya Uremora, good morning and Yali Madat. Today is a very, very special day of my life. Let me explain. My great-grandfather moved to East Africa. My grandfather was born in Kenya. My father, Mzee ROSHANALI Nasser, grew up in Kolandoto, about 50 miles from here between Shinyanga and Mwadui. He then moved to Nyambiti, Kwimba district, some 40 miles from here. He lived there for many years, and I was born in Nyambiti and went to school in Nyambiti. My family's wish, especially my dad, Mzee Babu, was to help the people of this community. I have learned a lot from him on how it is our obligation to help who are less fortunate than us. These values was instilled in our family. I've been coming to this region for many years and have seen thousands of patients. My concern was to be able to have eye clinics which are sustainable even after I pass on in life. I'm very grateful to the government of Tanzania under the leadership of Dr. Shilio, who helped us be where we are today, together with many other individuals and organizations. I want to thank Optometry Giving Sight under the leadership of Juan Carlos Oregon and Susan Cooper, and my dear friend Anne-Marie Hand, Senior Director of Optometry Giving Sight, and to all the staff of these fine institutions. I also would like to thank Brien Holden Foundation and recognize late Brien Holden for inspiring me some 15 years ago when he visited my home in Houston. Thanks to Brien Holden team led by Yvette Waddell, my very dear friend Tony Thomas, Selena, and all the staff. My special thanks to Dr. Eden Mashayo, who has been with me on every part of this journey. Every time I come to Tanzania, he is with me. I also want to thank Vision Source for supporting this project in the last couple of years and help us bring it to where it stands today. Thanks to Amir, Dana, Jeff, Jim, and my dear friend Glenn Alisor for their support. Ladies and gentlemen, when I first got a pair of glasses, I was in grade 5. This simple pair of glasses made me see so much better. Since that day, I was inclined to be a doctor. I have been blessed to be in practice for 40 years. I've been very fortunate to be able to assist many, many thousands of patients in the United States and in Tanzania. I'm very happy to say today that these patients do not need to wait for us to come here once every few months. Let ROSHANALI Nasser Eye Clinics, Kliniki ya Macho of Bariadi, Gudu, and Nyambiti will be open all week, all year round. The services provided will include glasses, treating infections, removal of foreign bodies, treating for glaucoma, and also perform cataract surgeries. It is my hope that the civil society and the government can work together and eradicate functional blindness in these regions. It is my goal to have these three clinics run and be equipped with the best eye clinics in Tanzania. Ladies and gentlemen, very easily. When our honored guest, the Minister for Health, comes to one of these clinics to get her personal eye exam, then we know that our standard is very much up to par with any clinics in sub-Saharan Africa or even in the West. I also want to let you know that via live streaming, my mom, Zarina Nasser, my wife Anar, my children, Faria, Sarah, their spouses, Mohammed and Shamez, and my grandson Rahim, together with my siblings and their families, are with you virtually. More importantly, my father, Mzee ROSHANALI Nasser, is watching us from heaven, and I can see him smiling. Rest in peace, Dad, and rest in peace, my in-laws and my sister-in-law, Nasim. Love you all. Mimi nitafanya hii kazi mpaka ile siku ninakufa. Love you all. God bless Tanzania. God bless the United States. God bless all of us.
Dr. Moise, thank you very much for your wonderful speech and also the remarks that you have made from the history. This shows that you are really much committed and you remember home, because we regard Tanzania as one of your home. If you was born here, then we are really proud of you. This is very, very, very important milestone in the history of the health sector, especially getting someone, the charge of Roshanali, coming back and committing himself to work with us all the time. Really, on behalf of the Ministry of Health, but also on behalf of the government of the United Republic of Tanzania, we really thank you, and we promise you that we are going to give you maximum cooperation, but also the entire team of the health sector, we are going to collaborate very well to ensure that we reach, because what is our target is to reach people who are in need. So I just want to give you some few remarks. He was addressing Dr. Godwin Mollel. I'm Dr. Leonard Subi. I'm the Director of Preventive Services at the Ministry of Health, representing the Honorable Minister, but also the entire team of the Ministry of Health, including Dr. Godwin Mollel and the Permanent Secretary, Professor Abel Makubi. So I will just deliver your wonderful speech and the remarks that you have made, but also the commitment that until death you'll be with us. That is a very huge commitment. We really thank you. Asante sana. Karibu tena. Tutambue kazi kubwa na nzuri inayofanywa na waganga wakuu wa mikoa hii ya Mwanza pamoja na Simiyu katika kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa ipasavyo, pamoja na wadau wetu wa Brien Holden Vision Foundation.
Katika mradi huu wa Roshanali Nassor, mimi niseme kwamba nimefurahi sana kusikia mradi mkubwa na ukitekelezwa katika mikoa miwili. Kwa hiyo hongereni sana. Ndugu zangu, duniani, kwa mujibu wa taarifa za Shirika la Afya Duniani, watu zaidi ya bilioni 2.2 wamekuwa na matatizo ya kuona au matatizo ya macho. Kwa bahati mbaya, naambiwa kwamba katika kile kiwango kikubwa zaidi ya 89% tunaathirika sisi wenye uchumi wa kati na wale wenye uchumi wa chini. Sasa unaweza ukaona kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kuwahudumia watu. Watanzania, inakadiriwa Watanzania takriban 600,000 wana matatizo ya kuona. Na ukishaelewa kwamba kuna huduma muhimu kama hii, ni vizuri tuendelee kuiendeleza. Kwa mipango yenu viongozi wa sekta ya afya ndio itafanya uendelevu wa hili. Huduma hizi zinatolewa na zinapatikana bila mikwamo ya aina yoyote. Siwakwamishe wananchi kupata huduma kwa namna yoyote ile, kwa umaskini wao au utajiri wao. Mwananchi lazima apate huduma kwa sababu afya ni swala la msingi. Kwa sisi viongozi tunayo haki ya kuwaelimisha, kuwahamasisha wananchi kwamba swala la afya ni la kwao na ni la msingi na lazima wapate ili waweze kuchangia kwenye maendeleo ya nchi yao. Lazima wawe na afya nzuri.
Hiki ni chumba cha kwanza ambacho nimesema ni nursing station. Kwa maana yake ni kwamba mgonjwa atakapokuja atapokelewa hapa na maelezo yote ya awali yatatolewa hapa. Kwa hiyo tutaangalia registration yake kwenye kompyuta, lakini pia tutaingiza taarifa zake muhimu. Na baada ya hapo, kwa hiyo kiufupi, hiki ndio chumba chetu na cha kuonea wagonjwa wa macho kwa ajili ya shughuli zote zinazohusiana na macho na kila kitu ambacho kinahusiana na macho. Bado kuna picha hii hapa, jicho la kawaida ambalo halina shida. Tutamwelezea mgonjwa jinsi jicho lilivyo na shida yake ni nini. Bango hili hapa linajaribu kuelezea ni namna gani pressure ya jicho inatokea. Kwa hiyo na uoni wa mgonjwa ambaye ana pressure ya jicho, huyu ni mgonjwa ambaye ana uoni wa kawaida ambaye hana pressure yote ya jicho, lakini jinsi ambavyo uoni unazidi kupungua, jinsi pressure ya jicho inavyoongezeka, lakini pia na uoni unazidi kupungua. Ukiona hapa mwishoni kabisa kwamba pressure ya jicho ambayo ni kubwa zaidi, mgonjwa anakuwa anaona tunnel. Ukifanya hivi macho yako, maana yake pembeni hautaona na pembeni hautaona, unakuwa unaona tunnel kama tundu. Maana yake ni kwamba mgonjwa anaweza akawa anatembea anajigonga pembeni kwa sababu hawezi kuona pembeni. Kwa hiyo ni maelezo mafupi kwa ajili ya mgonjwa wetu kama ana shinikizo la damu, la pressure ya jicho tutamweleza na jinsi ambavyo anatakiwa alinde macho yake kwa ajili ya kuona. Tunaweza tukaingia kwenye hii slit lamp. Kwa hiyo hii ni slit lamp ambayo tutafanya uchunguzi wa mgonjwa. Na maanake hapa utaongeza mwanga kama unataka kumuona mgonjwa wako kulingana na kile unachokiangalia, na inategemea, mwingine ni mfupi na au ni mtoto, utapandisha, utaangalia kulingana kama ni mtoto anaweza akasimama au akakaa, lakini bado unaweza ukashusha kulingana na height ya mgonjwa wako. Kwa hiyo utamwangalia kupitia slit lamp. Lakini pia tuna kifaa kingine hapa kinaitwa A-scan. A-scan kwa mgonjwa ambaye anatakiwa kufanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho, lazima umpime uone kiasi cha lenzi ambacho umekiweka ndani ya jicho lake, lazima umpime hapa. Lakini pia tuna kitu kinaitwa indirect ophthalmoscope, kwa maana ya kwamba mtoto ambaye hauwezi kumwangalia akacooperate atapewa dawa ya usingizi, utatumia hii indirect ophthalmoscope kwa ajili ya kumwangalia ili uweze kujua tatizo la mtoto, kwa sababu hawezi kucooperate au kushirikiana na wewe kwa ajili ya kumwangalia kwenye hii. Kwa hiyo utatumia kifaa hiki kwa mtoto mdogo, atapewa dawa ya usingizi, analala, unamwekea dawa, jicho linafunguka, tena unaweza kumwangalia kwa kupitia